Karibu katika chaneli yako Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Nchi zinazoongoza kwa kunyonga watu duniani. Nakumbuka kipindi cha utawala wa John Pombe Magufuli alipotembelea baadhi ya magereza, alishangaa sana pale alipoambiwa idadi ya watu 78 wanasubiriwa kunyongwa. Hali hiyo kwake ilikuwa ni kama kichekesho kuona kwamba inakuweje wananchi wanachekelea kunyongwa, akiwa na maana gani? Idadi ya watu kunyongwa kila mwaka ikiongezeka, maana yake yale matendo yanayowasababisha wahukumiwe kunyongwa yamekuwa yakiendelea bila wao wenyewe kushtuka na kuacha mtindo huo wa maisha. Ijapokuwa binafsi yake yeye hakutaka kabisa suala la kumnyonga mtu, lakini katika nchi nyingine hapa duniani suala la kunyongwa ni suala la kawaida. Endapo utakuwa umefanya kosa fulani, ni lazima utanyongwa. Ijapokuwa kwa sasa adhabu ya kunyongwa mpaka kufa inapingwa sana na watetezi wa haki za binadamu, ikionekana inakwenda kinyume na haki ya binadamu ya kuishi, kwa sababu kila mwanadamu ana haki ya kuishi, haijalishi ni mkosefu kiasi gani. Katika takwimu za hivi karibuni, nchi 108 zimeondoa kabisa adhabu hiyo ya kifo. Kwa mujibu wa shirika la kimataifa la Amnesty International, watu 483 katika nchi 18 duniani walinyongwa mwaka 2020, ikiwa ni pungufu kwa asilimia 26 ikilinganishwa na mwaka 2019. Pamoja na hilo, hii ina maana kwamba Amnesty International vile ambavyo inaendelea kuchukua takwimu, inatamani siku moja swala zima la kunyongwa watu ifikie kikomo, likome kabisa. Kwani adhabu ya kifo ama kunyongwa mpaka kufa imekuwa ikitekelezwa na mataifa mengi kwa muda mrefu sana. Watu wengi ambao wamekuwa wakinyongwa ni mara nyingi waliokuwa wakifanya biashara za madawa kulevya, masuala ya unajisi, mambo ya ufisadi na mauaji ya halaiki. Bila kusahau, kuna nchi zimekuwa zikiwanyonga watu ambao wamekuwa ni wapinzani katika serikali hizo, hivyo kuleta tishio kwa watawala. Na nchi hizo zimekuwa zikiwanyonga watu kwa kuwatisha hata wale wengine wanasiasa waliobakia wasiwe na nguvu za kuweza kuwapinga watawala hao. Hivyo basi, katika nchi zinazoongoza zaidi kunyonga watu duniani ni pamoja na nchi ya China. Inaelezwa kila mwaka China inanyonga zaidi ya watu 1000. Wengi wao ni wale wenye makosa ya dawa za kulevya, kwani kwa mwaka 2020 zaidi ya watu 1000 walinyongwa na kutajwa ni nchi inayoongoza duniani kwa kunyonga zaidi. Nchi ya pili ni Misri, inatajwa kuongoza Afrika ikiwa ni miongoni mwa nchi 5 za juu duniani zinazotekeleza adhabu ya kifo kwa kiwango cha juu. Kwa mfano, katika kipindi cha kuanzia mwaka 2013 mpaka mwaka 2020, idadi ya watu walionyongwa nchini Misri inakadiriwa kufika watu 150, ambao ni mara 9 zaidi ya ile ya mwaka 2013 waliponyongwa watu 32 tu. Hata hivyo, katika kipindi cha miaka miwili kati ya 2018 na 2019, Misri ilitoa hukumu ya kifo kwa watuhumiwa 1152 wa makosa mbalimbali, lakini iliwanyonga watu 75 pekee.
huku wengine maelfu wakisubiri kutekelezwa kwa adhabu hiyo. Tatu ni Saudi Arabia. Takriban watu 1121 walinyongwa nchini Saudi Arabia kati ya mwaka 2011 hadi 2019 kwa mujibu wa shirika la takwimu la masuala ya adhabu za vifo. Namba 4 ni Irani, moja ya mataifa yanayotekeleza zaidi adhabu ya kifo ulimwenguni. Takwimu rasmi kutoka shirika la takwimu la masuala ya adhabu ya kifo inaonyesha kuwa nchi hiyo imenyonga watu zaidi ya 3700 katika kipindi cha miaka 9 kati ya 2011 mpaka 2019. Tano ni Iraki. Kati ya mwaka 2011 mpaka mwaka 2019 Iraki imenyonga watu zaidi ya 800, wakati mwaka 2020 nchi hiyo imenyonga watu 45, ingawa ni pungufu ukilinganisha na mwaka 2019 iliponyonga watu karibia 100. Bado idadi hiyo inatajwa kuwa ni kubwa zaidi unapozungumzia nchi zinazonyonga watu wengi. Kama ilivyo kwa Saudi Arabia, kunyongwa kwa kamba na kwa risasi ni njia zinazotumika zaidi. Lakini tukirudi katika hali ya ubinadamu, ni kwa nini watu wananyongwa? Je, kwa wale makosa waliofanya kwa binadamu wenzao, ama sababu hasa ni ipi? Na kama kunyongwa huko kumekuwa ni njia ya kuwafanya watu wengine wasifanye makosa, ni kwa nini bado nchi ya China idadi kubwa ya watu wanaonyongwa haipungui, ijapokuwa kila mwaka watu wananyongwa? Kumbe ni wakati sasa wa dunia kuweza kuzinduka kwenye kiza kinene katika sintofahamu hii. Ukitathmini sana hali ya ubinadamu, kuna njia nyingi sana za kumfanya mwanadamu ajifunze. Sasa endapo utamuua, utakuwa umemfunza vipi? Na kama ujuavyo, mwanadamu hata akishuhudia mwenzake ananyongwa, atashtuka kwa muda mfupi, baadaye na yeye atarudia pale pale. Na ndio maana hata tunapoenda kuwazika ndugu zetu, hali hiyo haitufanyi tulie milele. Tutashtuka kwa muda, baadaye tutarudi katika hali zetu za kawaida. Ni vema sasa tubadilike, tuwe katika jamii bora, jamii isiyo ya visasi, jamii isiyo ya kuhukumiana.